Naye imegeuka sentensi. Umeelewa hapo? Ndio nimewauza. Wakatokewa Eliya na nani?
Na Musa.
Na Musa. Yesu baada ya kubadilika, si ndio?
Amen.
Manake walipotokea wakaja kumtia nguvu. Petro na Yohana na wao waliwaona Musa nani? Lakini hakuzungumza na wale watu wawili. Kitu gani? Kwa sababu hao hawajabadilika. Kwa sababu hao bani hawajabadilika.
Hajabadilika.
Endelea sasa.
Endelea, nasema Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro akapata ufunuo mwingine.
Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Bwana, sasa kama akaona hapa nisijamgusa Yesu, nimguse kwa njia ya hela. Hebu sikia hapo. Hebu endelea.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe.
Ukitaka anamwambia Yesu. Tatu. Kimoja cha sasa jiulize, hela wanatafuta wapi na wako mlimani faragani? Yeye anamwambia tujenge ibada mingapi? Cha Eliya, cha Musa na cha Yesu. Maana kibanda unakijenga bila hela. Mwingine hajali anachosema. Tufanye, hebu rudia, lakini hujaelewa.
Nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Kumbe wengine hiki msomaji wangu unaposoma napenda leo niende kielimu zaidi. Ye anayesema Petro anawasemea na wenzake au anajisema mwenyewe? Rudia hapo.
Anasema,
Usikimbie kuisoma Biblia, isome uielewe. Kama hapa tunaongelea majority au anaongelea mtu mmoja. Anaongelea mtu mmoja hapo, si ndio? Rudia sasa.
na nasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu.
Sasa anawaombea na wengine wawepo, lakini yeye akapata ufunuo. Unipe nini? Nini nafasi nijenge ibada mingapi? Mitatu. Maana nimeona hawa watu wametokea. Wewe umeongea nao, alafu sisi tumebaki hora na mimi. Ukiendelea pale mbele, mbingu baada ya kuchokonoa kwa pesa, mbingu zikafunguka. Alafu akasema, ikatoka sauti ikasema, msikilizeni yeye, maana ni mwanangu. Endelea hapo, utaona kuna pale mbele. Kwa maandiko yanasema Petro alipoona pamoja na Yesu kwa naye faragani, kwa nini imetokea hivi? Alafu sisi na hapa tuko kanisani, wengine wanajaa Roho Mtakatifu, wengine hawajai. Kwa sababu gani? Endelea.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli,
Tazama. Wingu likatokea.
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Na tazama katika lile wingu, endelea, wingu la nguvu ya Mungu linapita, likasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Endelea.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
Wakaogopa.
Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope.
Sauti kwenye wingu, Akasema, inukeni wala msiogope.
Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Wakainua macho yao.
Yesu na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo hata mwana.
Yaliyotokea haya mliyoyaona humu Sayuni, msiwaambie, waje na wenyewe waonje. Lakini sidhani kama mtanyamaza, mtasema tu. Yaani leo Yesu alishuka. Haleluya. Akawaambia, mlioyaona Sayuni muyaache, kwa sababu tulianza kumtafuta Mungu na Mungu tutafika viwango. Mimi namuona Mungu anavyoanza kutunyanyua viwango. Na waimbaji, nendeni mwanza kuzigusa mbingu. Kuimba ni safari, kuomba ni safari. Bwana asifiwe sana. Ibada ni inaanzia nyumbani. Njoo maandaa moyo wako. Nataka nikutana. Acha na ibada unaingia umetoka ni kwa dhara kuona watu. Mwingine anaimba, oh, naweza. Anaangalia kiatu cha mchungaji kimekaa upande. Ah, sasa wewe saa ngapi utapokea Roho Mtakatifu? Wewe jimimine, acha na suti imekaa, hiyo haikuhusu wewe. Mtafute Mungu kwanza. Haleluya. Hizi zingine sasa ndio hiyo shida. Hata mahali tufurike siku moja hapa, tutoke saa moja. Mnakubali hicho? Hata mtu atakayetoka hapa, wingu litakaposhuka lenyewe. Yaani wewe unacheza na Mungu akishuka wewe. Hizi nguvu nimeshawahi kuzionja, achana nazo. Mzakaza ni shahidi. Unakumbuka Mzakaza? Nilikuwa nasikia wanashuhudia wainjilisti wakina Mwakasege wanasema nguvu ya Mungu ikishuka, baba ni hatari. Ilishuka siku moja, kumbe najaribu mbele kubwa mimi kwenye maisha yangu. Nilikuwa hivi viti hivi nikatamani nikae nikashindwa, mimi nikae chini. Sikuangalia cha. Maana yake nguvu kubwa. Sasa unaomba mpaka unasikia yaani kilindi cha ndani, unazama. Maana yake hapo ni kama kwenye maji. Unaona hapo kwenye maji. Kwenye maji. Maji yakina kirefu.
Kina kirefu huko ni D D D D D D D. Anaogelea, anaogelea hadi mafuriko yanapita, nguvu inapita. Unasema huyu ndio Bwana tumesikia habari zake kwenye maandiko. Nimeona Bwana akifanya kwangu na Baba atafanya, kwa sababu hahitaji kwanza kuwasimulia manabii, kuuziwe maji, kuuziwe chumvi. Huu ni ujanja wa watu. Maji ya nani? Bwana amesema pewa bure, toeni bure. Ni kwa sababu ni kizazi cha mwisho, ni kina shukrani. Hawezi kushukuru kwamba Mungu amefanya. Ndio maana hao watu watapeli, mmetapeliwa, mtaliwa sana. Mmepata mafungu ampeleki, kila kitu amfanyi. Sana halafu nataka nimuone. Petro akamchokonoa kwa nini? Mbona kumbe niko peke yangu? Akamchokonoa kwa nini Petro Yesu? Kwa hela. Tujenge ibada mingapi? Mitatu. Wingu likashuka. Wakasikia sauti. Tamani kusikia sauti ya Bwana. Wiki inayokuja ya vijana, wingu litakuwa kubwa sana. Wangapi wanaamini nilichosema? Mungu atasema na kanisa. Mungu atafichua siri zote za kanisani. Mungu anaanza kuzungumza wiki inayokuja. Wangapi wanaamini? Halafu atatumia mtu ambaye mnayemsema, una sauti nzuri. Mwa mnampa naye anaibisha peke yake. Mbona anajifichaga tuko ndani. Mama yanatokea mbele. Endelea.
Ndipo wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, mrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya.
Kuteswa vibaya.
Maana mara nyingi huanguka motoni,
Mara nyingi anaanguka motoni. Endelea.
na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Akampeleka wanafunzi wasiweze Endelea.
Kumponya. Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, ndio pointi yangu hapo.
Enyi kizazi kisichoamini.
Enyi kizazi kisichoamini. Shida nyingine kumbe hapa watu hawana imani. Sio wokovu. Nikaanza kuwaza wangapi hawajabatizwa, tukawabatiza hata ndio wataamini, watajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Wengine wana hofu tu, mimi siwezi kujaza Roho Mtakatifu mpaka nibatizwe kwenye maji mengi. Nani anakuambia? Endelea.
Endelea nasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Kilichopotoka, Nitakaa pamoja nanyi mpaka lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka.
Yesu akamkemea pepo, Naye akamtoka.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Akapona tangu saa Kuna cha kesho.
ile.
Unapokanyaga sikuni, ufunguliwe siku ile ile. Unapokanyaga hapa, utoke umejaa nguvu ya Mungu. Unapokuja hapa, utoke umefunguliwa na nguvu zote kwa jina la Yesu. Kwa lazima tangu saa ile ile. Haya mambo ndio maana kwa jiombezi. Mimi huwa najiombea bana saa sekunde chache. Hali yangu iliyopotea irejee saa hii. Hali yangu iliyopotea irejee. Kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni furaha irejee saa ile ile. Ukiomba mpaka kesho, maana yake unaendelea kuumia. Endelea.
Endelea nasema, Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha.
Kwenye point yangu 21.
Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakasema, Walimwendea kwa asili wasiaibike mbele za watu. Endelea.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu.
Amini nawaambia, Hapo nimesahau punje ningewaletea kadogo sana. Tutolee leo. Wangapi wanafahamu nani? Mtama. Mtama ni mkubwa. Ufuta. Hata ufuta ni mkubwa. Sasa imani hiyo hiyo ulionayo hapo, wewe uliyeokoka unaweza kufanya. Kapunje kadogo kadogo sana. Lakini huwa kanakuwa ni mti mkubwa, unaanza kutoa ndege na kila namna. Endelea.
Nasema, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule.
Sio mlima ule ule wa mawe. Wangapi wananielewa sasa? Sio mlima wa nini? Mlima ni nini? Ni jaribu, ni mtihani kwenye maisha yako. Huo ndio mlima. Unauambia kwa mdomo. Sio Yesu hajawaambia. Nani anayewaambia? Ni wewe. Mwanaume amekuwa eleweki. Huo ni mlima. Mwambie Bwana kwamba huu ni mlima. Endelea.
Anasema,
Huo ndio kuongezeka imani.
Nao utaondoka.
Nao utaondoka.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana.
Wala halitakuwepo. Lisilowezekana. Halitakuwepo. Endelea.
Lakini namna hii Haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini sasa anaongeza gia sasa. Lakini ukiona namna hii mambo mengine hayawezekani, ila kwa kusali na kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Hiyo ndio point yangu. Hayatoki lakini kwa kufunga nini? Na kuomba. Namba 2. Unapofunga na kuomba, faida nyingine, macho yako ya ndani yanaanza kuona zaidi mpango wa shetani katika maisha yako. Ana ajenda gani? Mungu anaanza kukufunulia. Halafu anapokufunulia, wewe kazi yako ni kubadilisha. Nimeota na kimbizwa, kwani usikemee? Wewe unavyoota Mungu anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Amka. Maandiko si yapo, si ndio? Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Kila shauri walioandaa upande wa upinzani na libatilisha. Kila mpango ulioandaliwa juu ya huduma yangu haitafanikiwa. Kila silaha maana yake Biblia inasema unaanza kutembea kwenye maandiko. Haleluya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na uzima, sitapungukiwa na afya. Hapo unajisemesha mwenyewe. Haleluya. Bwana wewe ndiye gongo langu Bwana, utanifariji, utanitia nguvu. Wakati mwingine nashindwa kwamba Baba niwezeshe, Baba nitie nguvu, Baba nipe neema. Unaendelea kuomba, watoto wangu wamekuwa hawaeleweki, Baba wafundishe na wewe, Baba nipe neema. Unaomba, unaomba, unaomba. Haleluya. Huku ukitembea kwenye maandiko. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima anasema macho yako ya ndani yanazidi kuona zaidi ya adui shetani. Pia utaona hata maadui zako wanaokusumbua muda mrefu, Mungu atakufunulia, atawaleta. Anasema umekuwa mchawi, sio mchawi. Tunaye Mungu zaidi ya wachawi. Haleluya. Mimi nawaambia nilipookoka tu wakaanza kusema mimi ni mchawi. Kama mimi sio mchawi. Ila mimi baada ya kurogwa walitaka kuniua, ikashindikana. Nikakasirika, kuonewa kunaumiza. Nikatamani niende kwa babu. Babu alikuwa ni mchawi, komesha. Hey! Akikwambia uamke kesho uamke. Hiyo ni nguvu ya kutamka. Sasa kama wachawi wanatamka na sisi tunatamka. Umeelewa sasa? Tamka. Tamka, mamlaka tumepewa. Kawateua wanafunzi wangapi? Wawili wawili, si ndio? Kawaambia nendeni kwa wale wanafunzi wa Yesu na mkiwafundisha na kuyashika. Maana umeshakuwa ni mwanafunzi wa Yesu, una mamlaka ya mwamini unayo, unaweza kutamka wachawi wanaokaa karibu na mimi, mimi ni mwana wa ufalme. Umesema Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawapa siku 3 ni kuhara damu mpaka waje kutubu. Kama hawataki wahame, wataacha nyumba yao, nitakaa mimi. Unaweza hiyo imani wewe? Wanaacha nyumba, unajua. Wengine hawaamini kabisa. Wanaachaga nyumba. Muda si mrefu nitaka kuhamia huko. Wengine hawaamini. Nitahamia, nitajenga nyumba huku nzuri ya kisasa. Ya kisasa. Hiyo ile pale nitaweka wapangaji.
Amina.
Haya wengine wanashangaa. Nitaweka. Tunaenda sawa lakini mfukoni tumeishiwa. Hai nguvu itakuja, si wana wa Yesu. Na mbingu utaenda. Unafika hata utaenda. Ila kuna kama msemo wa sikapendi mimi ni kama mchungaji. Utafika umechoka sana. Yeye sikapendi. Nataka nifike niko na nguvu. Haleluya. Kama majamaa ya hodari yaliyoenda na Yesu akasema, Bwana nataka tujenge vibanda vya, akasema na mbingu zikafunguka, mbingu zitafunguka. Bwana akasema na wewe, Bwana kutenda maisha yako. Yuko Bwana aliye hai anayesema yote yamekwisha. Wanangu njoni, maana nyinyi nimepewa mamlaka yote duniani. Maana yake tuna uwezo wa kushinda. Aliyezaliwa na Kristo anashinda. Huko ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Yote inawezekana. Jitunze mpendwa, tunza maisha utakatifu. Yuko Yesu, nimemwona anapendeza Bwana. Akikuja, akishuka anakustawisha. Halafu unaanza kung'aa. Ulikuwa unaanza kuzeeka, unaona mkunjo unaanza kupungua, maana unakula vizuri. Mikunjo nyingine kumbe ni shida. Mikunjo mingine kuteleza teleza. Hata mafuta mimi siku hizi nimeshaanza kusahau kupaka. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Oh, wangapi wanaelewa inawezekana Bwana. Haleluya. Mafuta yako, mafuta. Haya mafuta huyapati ni kufunga na kuomba. Unajinyima. Hapo mimi kila sana siku hizi ndio maisha ninayoishi sasa hivi. Nimeshatangaa. Ni kila mfululizo mtu anachoka. Isha ikuona hiyo, mzee kanisa. Yaani mtu anaweza kufunga na kuomba kila mfululizo. Unakuwa kama boga. Mwili umechoka. Kwa nini? Kumbe mwili ni wa dunia. Haleluya. Tuna miili mingine Bwana isiyoonekana.
Hiyo utu wetu wa ndani huo ndo naongelea huo. Huo ndo unatakiwa utiwe nguvu, uimarike Bwana, uwe kichwa rohoni, unafunga na kuomba. Ukifika hapo ukisema kwa jina la Yesu pepo ondoka, ni kufyagia tu. Ukipita mtaa wa wachawi unawaambia jamani, nimeingia mwenye kazi. Nimeingia, nimeingia, nimeingia. Nataka nafunga kazi zote za yule mwovu, hazina nafasi hapa. Nimekanyaga mwana wa mfalme, nimepindua, nageuza.